It is time. Umefika wakati wa kuchagua nani anaenda Dar na nani anabaki Arusha. Let's find out.
Mambo vipi? Poleni sana na hongereni sana kwa sababu stage mlofika si mchezo, au sio? Mwisho wa siku haya ni mashindano. Kwa hiyo kila mkoa tunahitaji kuondoka na watu watano. Hapa mko wengi sana. Sawa, naomba hata nisiwadanganye, yani hapa inabidi nifyeke wengi sana, chinja chinja wengi sana, ili mwisho wa siku tuondoke na watu hawa mtu tano. Utataja namba moja tu hapo, namba moja tu, 0023 ndo mmepita, wengine wote asanteni sana kwa kushiriki.
Tulipofanya auditions tulikuwa tuna asilimia nyingi tu za kwenda, japo challenge kiukweli ilikuwa ni kubwa. This round challenge imekuwa ni kubwa, lakini tulimtanguliza Mungu mbele na tumewaka, tumefanya mazoezi ya kutosha, so yeah, tumefika hapo.
Namba 206, namba 191, sogeeni mbele kidogo, hatua moja mbele. One of my favorites. Lakini nafikiri safari imeishia hapa. Asanteni sana na muendelee kufanya mazoezi na mna vipaji vikubwa sana. 0267. Unajisikiaje? Hmm? Haya, hongera wewe tu ndio unaenda Dar es Salaam katika kundi hili. Wengine wote asanteni sana kwa kushiriki na tutaonana tena. Nyinyi wote ni wakali.
Nilipoambiwa naenda Dar, kwanza yani imekuwa ni surprise kubwa sana kwangu kwa sababu ushindani kwa hapo ulikuwa mkubwa sana. Watoto wa kike wamejitokeza wengi, wamefanya pia vizuri. Kwa hiyo mimi nilipopata nafasi ya kuambiwa kwamba unaenda Dar es Salaam, imekuwa ni nafasi kubwa sana, yani imekuwa ni kitu cha kipekee sana, nimefurahi sana. Yeah.
Kuanzia hapo, dada mwenye miwani mshiriki 0124 na kaka mwenye orange na mdogo wangu hapo, nyinyi hamjafanikiwa kuendelea, kwa hiyo mnaweza, asanteni. Nyinyi mlobaki hapa, dada naomba usogee mbele na kaka hapo, yes, sogea mbele, na Alfred sogea mbele. Okay, so nisipoteze sana muda, watatu walobaki nyuma ndo wamefanikiwa kuendelea na kwenda Dar.
Ili kumbatio la fasta hivi. Hebu turudie hii. Eh bwana, kuweka akiba muhimu, da uendi na hagi pia ukose dada. Haiwezekani.
Kushiriki hapa nimeanza mwaka jana. Mwaka jana nilishiriki, lakini majaji wakaniambia umefanya vizuri, lakini kafanya mazoezi. Nikasema okay, sio mbaya, nitakuja next time. Of course nimeimba vizuri kwa nilivyoona, lakini kuna watu nimeona kabisa kama vile wamenizidi, lakini nilijiamini mimi. Yeah, kwa hiyo sikujua kabisa kama nitaenda Dar.
Amini mwaka huu utofauti wangu utakuwa mkubwa sana, sababu kuna vitu nimeviongeza sana ambavyo nimefanyia mazoezi sana, chaguo za nyimbo, style, yani flows, kila kitu. Unajua mimi muziki wangu kidogo nahitaji vitu ambavyo umakini sana. Kwa hiyo mwaka huu viko vingi sana vya utofauti. Kwa hiyo mafans wangu mwaka jana, watu wote walionisupport, wanipe support mwaka huu utakuwa safi sana.
Nilikuwa najua nitaenda Dar kutokana na kitu nilichokuwa nacho na passion na confidence ambayo nilikuwa nayo. Napenda mziki sana, yani mziki ni maisha yangu, nimeishi mziki kuanzia mdogo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi nategemea kuona challenge kwa watu wengine ambao wanajua zaidi, hivyo tu.
Arusha kama kawaida, ni sehemu ambayo imejaa vipaji vya aina vyote, kwa kuimba, kwa kurap, kwa kuchekesha. Lakini mwisho wa siku tumepata watu ambao tulikuwa tunawataka, but sadly ilikuwa imebidi tuwache wengine pia, wawili, watatu, wanne, watano ambao pengine wangeweza kuwa na nafasi, lakini kwa sababu ya utaratibu uliopo kidogo imekuwa ngumu. Lakini pengine hiko ndo ambacho kinafanya haya mashindano yawe mazuri na yanayopendeza na yenye ushindani.
Na imani kwenye mkoa huu tunaweza tukapata top 5 ama top 3 yupo watapatikana.
Kwa sasa hivi kusema kweli hali yangu sio nzuri emotionally, kwa sababu tumeacha watu wengi sana wazuri. Roho inaniuma. Yeah.
Ilikuwa sio audition ambayo tuliona from the beginning kwamba we were like, maybe we tutaondoka bila hata mtu mmoja. Yeah, it was a big surprise for us. Tulipofikia mwisho, it was hard to make decisions because we saw very good talent.